Ama mada ambayo leo nitaizungumza ipo karibu ni mada inasema wama huwa nikah. Inasema hivi, ni nini ndoa? Idha qila laka man nikah, ukiulizwa wewe mzee ambaye hivi sasa una miaka 40 na penginepo una watoto, una wajukuu, una vitukuu, na mwingine ana kilembwe na kilembwe kize chazeka ndani ya ndoa, tunataka utuambie ndoa ni kitu gani? Lakini kama huitambui ndoa, ulioaje wewe mpaka ukaingia ndani ya ndoa? Nini ni ndoa? Sasa kilma ndoa yajibu an tawaffuruha likulli muslimin wa muslima, inampasa kila Muislamu mume na mwanamke na hata asiokuwa Muislamu atambue ndoa ni kitu gani. Hebu tuiache hivyo inavyoitwa an-nikah, hebu tuje fi lughatu almahalliya, lughatu sawahiliya. Hebu tuitizame kwa lugha yetu sisi kama Waswahili. Maanake kuna baadhi ukitizama katika kamusi maneno mengi yana maana nyingi. Alotunga neno la mapenzi, basi fihi ibaratun, ndani yake ni sentensi iliyoandamana na silabi au herufi kadhaa na ina maana yake. Na hata ukija kwa Kizungu ukitizama love au kwa Kiarabu pia zina maana yake nyingi. Yaani usione neno limeundwa ukajua halina maana. Hata tizama ukisikia Rajabun, ulama sema hiya ibaratun an nutqin bi thalathata ahrufin. Ukisema Rajab ni herufi tatu, baina raa hiya rahmatullahi allati tanzulu fi shahr Rajab ila ibadillahi salihin. Wanatafsiri kila kitu, wanasema ukisikia Rajab ni rehema, herufi ya mwanzo, jim katikati jurmul insan, ba ya mwisho birrullah. Yani ni vitu vina maana yake. Hata wasema inna dina inda Allahi lislam, dini mbele ya Mungu ni Uislamu. Hilo neno dini lenyewe watu wa juhudi wakafasiri wakasema pia nao ni ibaratun, ni sentensi ina herufi tatu tu. Kuna dali ya mwanzo, maana yake silaha ya dini ni da'wati ila Allah, ni kuwaita watu, kuwaelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Minal makhluqati ila al-khaliq, watoke kuelekea viumbe wamwelekee Mungu. Na mitume wote ofisi yao ilikuwa ni da'wa. Kisha ukishafanya da'wa, katikati baada ya dali ile kuna herufi ya ye, yaqinun ala Allah, inakuja imani yakini katika moyo. Na Mtume asema ninachokuhofieni nyie sio wingi au uchache wa adadan wa udada, idadi ya vitu na idadi yenu, nyie mtakuwa wengi na Uislamu utakuwa mpana, lakini ninachokuhofieni dhufu yaqin. Kwa hiyo mtu akifanya dawa itakuja ya ambayo itakuwa ni yaqini, na kisha kuja yakini, kwa sababu una daraja la ihsani, kila unachokifanya kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona Mungu. Herufi ya mwisho ni nuni, ulama anasema basi itakuwa ni nusra, sayati an-nasru min Allah wa fathun karib. Kwa hiyo kila kitu usione kinaenda tu. Sasa ndoa ni kitu gani? Wakasema ukisema ndoa hiya ibaratun an nutqin bi arba'a harufin, ni silabi nne za Kiswahili. Kuna N, kuna D, kuna O na kuna A. Wakasema N ya kwanza ndo hiyo ndoa yenyewe, na hiyo ndoa ina nguzo zake, ina shuruti zake, ina taratibu zake, ina sunna zake. Na hii ni maumbile Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, kwa sababu Nabii Allahi Musa alivyoulizwa, famar rabbukuma ya Musa, Mungu wenu hasa nyinyi ni nani we na Harun? Anaulizwa na Jazar Firaun, Akasema Mungu wetu ni yule ambaye khalaqa kulla shay'in thumma a'ta kulla shay'in thumma hada, yule aloumba kila kitu kisha akakipa katalogi, akakipa instruction, akakipa mwongozo. Hakuna kitu kisichokuwa na mwongozo, hakuna kitu kisichokuwa na hidayati. Mdudu nzi atatamia wapi mayai yake, yataanguliwa lini? Ndege kuku, ng'ombe pia atazaaje, atanyonyeshaje? Kila kitu Mungu kakipa instruction. Mara nyingine anasema kabisa, wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi albuyut. Mwenyezi Mungu akampa instruction nyuki, akampa wahai nyuki. Hata Adamu ambia ihbitu minha jamia, ondokeni peponi, mmefanya makosa makubwa. Fa imma yatiannakum minni huda, lakini ulimwenguni nitakupeni huda, instruction, irshadati, muongozo. Sasa ndoa yenyewe hii ina miko yake, ina miongozo yake. Ukinunua pengine gari utapewa miongozo. Ukitembea kilomita fulani ufanye service, angalia oil filter, angalia diesel filter. Bila kufanya mwongozo huo, bila shaka chombo utaharibu. Kila kitu hidayati. Kwa hiyo ndoa ile uliokabidhiwa ina miongozo yake, unaifahamu? Eni ya mwanzo ndo ndoa, unajua miko yake ndoa. Sasa ikikosa miko yake, inakuja herufi ya pili inaitwa D, inaingia doa, inaingia kasoro, inaingia mapungufu. Alama ya mapungufu, mmeoana vizuri, future yenu tutakaa miaka yote, tutazikana, unizike nikuzike, lakini talaka zinaanza mapema ndani ya miezi miwili, miezi mitatu. Alama ya mapungufu ni kupigana hamlali. Alama ya mapungufu hamuelewani, na ile alama ya sakani ya ndoa kutokuwepo. Kwa hiyo yoyote ambaye anapelekeshana pelekeshana na mwenza wake, ndoa yake imegongwa na herufi D, imeingia mapungufu makubwa sana. Na wala usijidanganye ndugu yangu kwamba huku kugombana gombana ndo kukuzana. Si kweli, ndoa haziendi hivyo. Ndoa ni amani na utulivu na mapenzi makubwa. Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liman liuli nuha la ayatin liuli nuha liqaumin yatafakkarun. Katika ishara za Mwenyezi Mungu, yani ukisikia aya ni alama, ni ishara, na aya ziko mbili, kuna ayatun mar'iyatun na kuna ayatun maqru'atun. Kuna aya za kusomwa ziko 6669, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hizo ndo aya za kusomwa, hizi zinaitwa ayatun maqru'a. Lakini kuna aya zinaitwa ayatun mar'iyya, aya za kuona. Miongoni mwa aya za kuona ni Mwenyezi Mungu kumuumba mwanamke. Mwanamke ni aya ya Mwenyezi Mungu, na aya hii akaiwekea vitu vingi sana. Kuna baadhi ukivitizama tu usivibainishi kwa mwanamke, ulama asema yatika vitaminati. Kuna baadhi ya vitamini zinaingia kwa kasi katika mwili wako, kwa sababu unapata sakan kubwa kabisa. Wale walooa wakiingia katika bahari hiyo wataamini hizi ni aya za Mwenyezi Mungu, na analeta kwa hakika utulivu mkubwa. Hii dunia Mwenyezi Mungu alivyoiumba, ameiumba kwa sababu ya wanawake. Sorry, ameiumba kwa sababu ya wanaume, kwa sababu huko peponi alivyoiumba pepo akaweka neema zote, lakini akaonekana mzee Adam mutawahisha, bado kuna kitu kimepelea, hana raha. Kwa hiyo pepo haikupungua, haikupendeza mpaka Adamu akaletewa mtu wa mfano wake, lakini hafanani naye. Alipata utulivu. Na Mwenyezi Mungu ametuona tunasafa, tunakimbizana na maisha, kichwa kinapata moto, akamleta mwanamke akamuita Aya, kwa sababu almar'a hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu kwa mwanaume yoyote yule.
Sasa nyinyi kwa nini hamuelewani? Alokuambia kila siku kugombana ndo kukuzana kwenyewe, kakuambia nani? Hiyo ni ndoa ya matatizo makubwa. Imam Malik alithubutu kusema baiti jannati wa man lam yas'ad fi baitihi lam yas'ad ay makanan akhar, nyumba ndo pepo yangu na asopata furaha nyumbani kwake hakuna pahala pengine pa kumpa utulivu na furaha. Kwa hiyo ikikosa miko inaingia herufi D, inapata doa, inapata mapungufu makubwa. Ikishaingia mapungufu, huwezi kukubali kuvumilia mapungufu. Kuna herufi nyingine mbele inakuja inaitwa herufi O. Hiyo inakuambia sasa, mzee umekosea, kaoe mwingine, huyu siye kabisa. Na hata mwanamke mara nyingine anasema huyu alokuwa darweshi tu hajui huyu, hesabu zako zimeenda vibaya, kwa nini uliolewa na huyu? Nenda kaolewe na mwingine. Ndo pale unapoona nitakupa talaka yako, nitakuacha. Ndo pale unapoona unadaiwa talaka, naomba unipe talaka yangu kama mwanaume kweli, niache, niache hata sasa hivi, na ukiniacha leo, kesho mimi naolewa. Kilma cha talaka yahtazu arshu rahman, kinatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kila leo nyumba yako haina bakora isipokuwa talaka, niache niache. Ndani una mukhtalia, una mwanamke kila saa ataka kujengua kwako. Mnagombania nini nyinyi watoto? Mnagombania nini nyie vijana? Wazee wangu mshazeeka, talaka ya nini hivi sasa? Abghadul halali inda Allah, inda Allahi talaqan, halali ambayo Mungu mwenyewe haipendi, anaichukia, wallahi ni talaka. Talaka si dhambi, wala talaka si sababu ya mtu kwenda motoni, na talaka inaweza ikawa neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Talaka bila sababu si dhambi. Ingekuwa ni dhambi, Nabii Allah Ibrahim asingemwamrisha mwanae Ismail akiambia talaqaha, mpe mke wako talaka. Lakini talaka ikiwa hakuna sababu za msingi, mmekosa semina, mmekosa timing ya ndoa, basi talaka ni kosa kubwa sana. Na hii talaka hii inachukiza kwa Mwenyezi Mungu, inachukiza mpaka mbele ya uso wa dunia, kwa sababu talaka ni jambo baya tabaan, inaondosha urafiki uliokuwepo, ushemeji uliokuwepo, ukaribu uliokuwepo, mara nyingine inaleta chuki. Lakini pia watoto pia hupungua maarifa yao kiakili, ulama wanasema pale wanapokosa malezi ya baba na mama kwa wakati mmoja. Wanawake wengi wanazunguka ni single mother, na wanasikitisha, wapo na wazazi wao nyumbani, wanauza vitumbua na ana vitoto viwili vitatu, hata kuvilisha hawezi. Watoto wanaishi kama machokora kwa sababu ya nini? Ya talaka. Msikiti wa Mtambani umependeza na juu na nyumba zingine. Unajua kwa nini? Kwa sababu chini una foundation madhubuti, msingi. Japo msingi huu hauli taizi, haujili rangi, haujaliwi, lakini msingi usingekuwa imara, jengo lote ili haliko imara. Ndoa nyingi msingi wake ni mbovu. Ni bora tuambizane, baadaye matatizo yake ni makubwa sana. Kwa hiyo sasa herufi O itakwambia kaoe mwingine, utatoka utakwenda kuoa, au atatoka atakwenda kuolewa. Pengine sasa ukaingia pabaya zaidi kuliko pa mwanzo, au yeye akaingia pabaya zaidi mpaka anasema mimi tena kuolewa maisha yangu mimi siwezi kuolewa tena. Na hata kuna wanaume wengine anasema mimi na kuoa tena siwezi kuoa, kwa sababu ameshindwa kutambua kumbe wanawake wote dunia nzima ni baba mmoja na ni mama mmoja. Na hata wanaume wote dunia nzima biabin wa um, wote wanatokamana na baba mmoja ambaye ni mzee Adam Abul Bashar, na wanatokana na mama mmoja Hawa Ummul Bashar. Kwa hiyo akienda kuoa kuna herufi ya mbele imekaa hivi inaitwa herufi A, maana yake ni mtu kuchoka. Sasa nishachoka, huyu mwanamke wa sita sasa nitaonekana nina ila. Tatizo lako ni nini? Ya reti wanandoa wangekaa chini wakasoma Tabia ya ulimi na meno tu, basi ndoa zao zisingevunjika. Ulimi ni kiumbe laini, flexible, layinan ulimi, lakini unaishi na meno ambayo meno ni magumu, meno ni jabari mkubwa sana. Lakini ulimi ulichokifanya, kwanza kabisa ulimi una akhlaq na unatawila almada, unatizama mbali. Kabla ya kuishi na meno, umependa kujua sifa za meno, kujua sifa na tabia za meno. Ulimi ukatambua meno ni mkali asilia yake, meno ni mkorofi asilia yake. Lakini mimi ulimi khulqia, nilivyoumbwa na Mungu, siwezi kuishi bila ya meno, na hata meno hayawezi kuishi yakaepuka ulimi. Wewe huwezi kuishi ukamkosa mwanamke, na mwanamke hawezi kusurvive akimkosa mwanaume. Sasa ulimi ukasema, nikimsusa meno vyakula laini nitapata wapi? Ukasoma tabia za meno, ukawa unasafiri kwenda kuchukua vyakula vilivyopendwa na ulimi. Ukifika pale unapakua chakula, akimwona ulimi anarudi sehemu yake. Ulimi unasema kugombana na mtu ni kutaka. Ukimjua mtu yuko hivi, anakanyaga hapa, we kanyaga pale, basi unakuta ulimi kwa haraka haraka unaondoka. Mzee meno anakuja kukaa katika kiti chake. Ulimi ukiwa haukubali jambo hili, basi utagongwa na meno na utapata madhara. Lakini meno ana matatizo mara nyingi, naye anaingia katika periodi. Meno yeye ana siku zake, siku nyingine si zake. Yaani meno ni mfano wa mwanamke. Meno akiwa katika siku zake anakuwa mkorofi, anakuwa kisirani, anakuwa ule ubavu wake ndo unazidi kupinda, anatafuta shari kwa maksudi, anataka kuonesha ule ujana jike wake. Lakini mzee ulimi, kwa sababu ni rajulun kamil, ni mwanaume, siku zote ni zake, hakuna ambazo si siku zake, hakuna siku yupo kisirani, yuko sawa tu. Sasa siku akimwona huyu anaanza kwenda tofauti, anasema ni ule mzunguko ushamkuta. Unakuta sasa meno ukorofi wake, mara nyingine unaufuata ulimi kwa ajili ya kuugonga. Ulimi unagongwa, na ulimi ukishagongwa na meno unazidi kukaa mbali, wala hauna nia ya kwenda kulipiza kisasi. Anajua moyo meno.